Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tunaangazia namna timu ya Yanga ilivyoanza kutoa kipigo cha 5G kunako michuano ya kombe la Azam Sports, matukio na mipango mbalimbali ya klabu, na pia utafahamu yanayoendelea katika hamasa ya kusajili wanachama wapya nchi nzima, bila kusahau timu ya wanawake ya Yanga Princess ilivyoweza kuwachakaza Bunda Queens.
I love you Yanga. Mwah.
Wiki hii klabu ya Yanga iliwachakaza Hausung FC mabao 5-1 kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Mabao matano ya Yanga yaliwekwa wavuni na Clement Mzize aliyefunga mabao matatu, Skudu Makudubela pamoja na Jonas Mkude. Hivi ndivyo namna kipigo hicho cha 5G kilivyotolewa.
Faridi Musa anaingia nao ndani ya 18. Faridi Musa anaitoa nje kwa Mzize, bado inazagazaga, bado piga la Mkude, nungu nungu. Sina hakika kama hajui kushangilia au hapendi, pengine ana staili nyingi, hajui atumie ipi, lakini kinachoonekana mtoto wa Kinondoni na Julius Fereji. Mutambala rudishiwa tena Mutambala, Sure Boy Joyce Lomalisa amewekewa Shehani Ibrahim, ameweka kwenye njia ndani kule kwa Faridi Musa, anaingia nao hivyo hivyo nzima nzima, tumbukiza nafasi ile kwa Yanga, goli la pili likiwekwa wavuni na yule yule kipenzi cha mashabiki wa Yanga anaitwa Skudu Manoka Mahalase Makudubela akiwawekea wananchi goli la pili. Bila shaka walijiandaa kuja kushangilia magoli mengi mashabiki wa Yanga, na ndicho ambacho kinaonekana hawataki kuwaangusha mashabiki wao, akiutupia kwenye nyavu na kuiandikia Yanga goli la pili. Skudu Manoka Mahalase Makudubela. Wana kazi ya kufanya vijana wa Njombe, kazi wanayo. Cheza na Zawadi Mauya, Shoboy Zawadi Mauya anacheza na Gift Fred, cheza tena na Shoboy Salum Abubakar akiweka pembeni kumtafuta waziri wa maji na umwagiliaji Lomalisa Mutambala, yale maji atayamwaga ndani, ameamua kupunguza wachache kwanza. Lomalisa na uchopu ndani huku, bado umerudi tena kwa Mzize ya kuona ule Skudu anaacha bado nafasi kwa Mzize, goli la tatu. Yes, ana red eyes lakini nyavu anaziona, akiitumbukiza nyavuni Clement Mzize na kuwaekea wananchi goli la tatu. Kabla ya dakika 30 Yanga tayari wana magoli matatu. Wakati huu ni Clement Mzize mwenyewe akijiita Clementinho, alichopu ile ikamkataa, lakini papatu papatu za hapa na pale za mabeki wale, kaonekana Mzize akiumalizia vizuri mtani mtani yale magoli mawili ikipita katikati ya miguu ngie mengi. Hilo ndio la msingi kwao kwa sasa, kwa maana kikawaida Njombe mbali, sasa wasiongeze umbali kwa idadi kubwa ya magoli. Naonekana Hersi yuko hapa, rais wa Yanga, lakini pia Ghalib mfadhili wa Yanga. Wanakwenda kuanza. Goalkeeper Alex Jackson cheza kwa kujiamini pale pale tu, kwa nini? Ndosha captain Elius Lazaro, Katalo Malisa, Shehana anaweka kwenye njia kumtafuta Faridi Musa kwenye nafasi nzuri, ingiza ndani kule, chuma cha nne. Wasipoangalia Clement Mzize anaweza kaondoka na mpira wake. Wasipoangalia Clement Mzize ataondoka na mpira hapa, kwa sababu kila cross inayopigwa inafika, kila cross inayopigwa inaonekana ikifika kwake tu mambo yanabadilika. Shehani Ibrahim alipiga key pass ile Kwa Farid Mussa, naye akamwona Mzize kwenye nafasi, hakuwa mchoyo, akampa Mzize akifunga goli lake la pili kwenye mchezo huu na goli la 4 kwa Yanga ndani ya kipindi kimoja tu. Kwa mbali naona kabisa Njombe inaanza kusogea kuelekea Songea. Kifungwa nyumbani panakuwa mbali. Sasa kama mbali panakuwa mbali plus. Mabadiliko hayo akifanya haraka haraka. Oscar Zuberi anakwenda kwenye bench. Nafasi yake anaingia Obadia Festo. Obadia Festo amepoteza mpira ule golikipa kwa yule yule mtu mbadi. Mzize anagomewa. Inatupwa ndefu ndani huko anaikataa ile. Mauya. Shwaboy. Cheza na Gift Fred. Skudu. Rudishwa tena Skudu na Nungunungu. Ngome iko kwa Gift Fred sasa. Mpira uliokwenda 4 nje ni 4 kwa Yanga na 0 kwa Hausung. Imewekwa kwenye njia sasa tena huku. Lomalisa kwenye boksi. Mutambala cheza goalkeeper. Anauwai tena anababatiza. Anaambiwa hapana, hiyo ya pili umeutoa mwenyewe. Lomalisa Mutambala. Pengine ukizoea sana kupiga cross ndo matatizo yake haya. Unajikuta uko peke yako unataka ujipigie cross afu kafunge, maana umezoea kupiga cross sana. Mpira ukaenda nje. Golikipa ameshakubali magoli 4. Sasa inaonekana mambo yamekuwa magumu kwake. Jezi nambari 6 ndio Kevin Mailafu yuko uwanjani. Ingia nalo Malisa Mutambala, ingiza ndani kule. Kwa mara nyingine tena inampita Mzize. Mzize leo akiongeza umakini ataondoka na mengi hapa. Nyingi zinapita pale pale pale. Shehani huyu anataka kupiga mwenyewe. Anamwachia Lomalisa Mutambala. Tia ndani kwa Skudu Makudubela. Skudu pokonywa mpira ule. Bado Shehani. Shwaboy anamwambia tulia kijana, kapita nao. Nungu nungu Mkude kababatiziwa. Wanaondoka wao, wanaingiza ndani huku, nafasi nzuri sana ile kwa Jailos. Kataa ile nungu nungu. Farid Mussa babatizia mtu, wanapata faida ya kurusha Yanga. Ipo uwanjani jezi nambari 6. Kevin Mailafu. Kelvin Mailafu. Gift Fred anarudisha chini na yeye kwa Mauya. Cheza na Shua Boy. Shehani Ibrahim. Rusha tena Shua Boy. Anaambia mbona mpiti. Cheza nzuri sana ile kwa Faridi. Anamwekea tena Shehani sasa. Shehani anamwekea Lomalisa kama kawaida yake, anaizamisha ndani kule. Nafasi ile kwa Faridi bado. Mzize bado ipo kwa watu Mzize. Hat-trick. Hat-trick inapatikana kwenye mchezo wa Yanga na Hausung. Clement Mzize anaingia kambani kwa mara ya tatu akiandikia Yanga goli la 5. Anauliza vipi, inatosha ama aendelee? Kazi kubwa aliyoifanya kijana Shehani Ibrahim, akamwachia Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, akaimimina ndani. Farid Mussa akampa naye akufanya ajizi, akaonyesha kwa nini kocha Gamondi amemwamini yeye kucheza nambari 9 na akaukwamisha nyavuni.
Kikosi cha Yanga kilitanguliza tukio la kumtambulisha mchezaji wao mpya raia wa Ivory Coast Joseph Guede katika kipindi cha pili kabla ya kutamatika kwa mchezo wao dhidi ya Hausung FC.
Ndo huyo anaingia,
Joseph! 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 Huyu hapa kiboko yao. Timu zote zilizoitwa kubwa, Joe Magoli amewafunga magoli, amewaweka, amewafanyaje? Joe Magoli, sema wananchi, parle Swahili, wananchi.
Wananchi.
Umemsikia Joe Magoli? Kazi yake hapa ni kufunga na sio kuongea. Joe Magoli, hai hai hala wananchi, hala wananchi.
anawasalimia mashabiki wote wa Yanga.
Mashine hiyo hapo, tupate taa, washa taa tuweze kumuona Joe Magoli, uwanja uweze kumtazama
Anaitwa Joseph Guede, striker mpya wa Yanga, ambaye yeye alipokuja kutaka kukaa VIP pamoja na uongozi au na watu wengine, yeye aliamua kukaa mzunguko kule.
striker mkubwa aliyekaa nasi kwenye majukwaa akashangilia nasi.
Aliamua kukaa mzunguko ili aone vibe la wananchi, na bila shaka ameelewa na ameona namna ambavyo watu wanafurahia timu yao ikishinda, na sasa anakwenda kuwasalimia mashabiki.
Tuwashe taa, tupige makofi na kelele kwa Joe Magoli. Joseph Guede, Joseph Guede, Joseph, tunamalizia Joseph Guede, Joseph,
Na ndio huyo
Joseph Tabulele, Tabulele, chuma iko hapo katikati ya uwanja, chuma kimeshika jezi ya wananchi.
mchezaji mpya ambaye amekuja kwa staili ya aina yake. Anajua unafanya kazi kwa ajili ya timu,
Gede ni mwananchi mwenzetu, Gede ni Young Africans.
lakini sasa ameelewa nini ambacho mashabiki wanapenda kutoka kwake au kutoka kwa wachezaji. Naam, huyo ndo Joseph Guede, striker mpya wa Yanga, dirisha dogo akimsajili, akitambulishwa rasmi kwenye uwanja wa Azam Complex, ambapo Yanga mara nyingi wanaotumia uwanja huu na bado ndio uwanja wanaotumia kwenye michuano mbalimbali.
Joseph Gede, nikisema Joseph mnasema Gede. Joseph, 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 tunasema Gede. Joseph.
Naonekana tayari ameshajua kile ambacho mashabiki, anaonyesha jezi yake itakuwa ni nambari 14.
Naam, shukrani sana Pasco Evarist.
Baada ya mchezo huo, meneja wa timu hiyo Walter Harrison akazungumzia mustakabali wa wachezaji waliokuwa wakishiriki kwenye michuano ya AFCON.
Pia kesho Kennedy Musonda naye anawasili kutoka Zambia. Kwa hiyo wachezaji watano ambao walikuwa kwenye AFCON kesho wanajiunga na timu na tunatumaini tutakuwa nao kwenye mchezo unaofuata.
Okra Magic
Yupo na amekuwa akifanya mazoezi program maalum baada ya jeraha ambalo alipata kwenye michuano ya Mapinduzi na anaendelea vizuri. Hatakuwa sehemu ya kikosi kwa sababu bado kuna uangalizi wa daktari ambao unahitajika kabla ya kuanza. Kwa hiyo kwa mchezo unaofuata dhidi ya Kagera hata kuwepo, lakini tunategemea mchezo baada ya hapo, mchezo dhidi ya Mashujaa, wa Dodoma, tunatumaini atakuwepo.
Wakati tunakutana kwa mara ya wakati msimu huu ulinifundisha kuhusu jina la Zuzua. Sasa hivi nimeambiwa pia huyu tuliomtangaza leo linavyoandikwa sio linavyotajwa.
Wewe unatamkaje?
Guede.
Anaitwa Gede.
Gede. Naye vipi, tutegemee nini kwa hivi karibuni uwepo wake kurejea uwanjani?
Tayari ameshafanya session kadhaa na timu na amekuwa vizuri kwa kiasi kikubwa.
Mashabiki wa Yanga walizungumzia hisia zao baada ya kupokea ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Hausung FC.
Ushindi mimi nimefurahia kwa sababu Yanga hakuna mtu asiyejua. Yanga inatisha. Hakuna asiyejua. Yanga ni ngumu. Yanga ina wachezaji wazuri. Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo kiwasilia kwamba tumepata matokeo ya magoli hayo kutokana na kiwango chetu, yaani tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Bwana, kwa ushindi kwa kweli nimepokea vizuri. Kiufupi tu nasema timu yangu iko vyema, kikosi kiko vyema, alafu utabiri wangu kwa natarajia mazuri huko mbele tunakokwenda.
Nimepokea ushindi vizuri sana kutoka na Yanga. Sisi kushinda kwetu jambo la kawaida. Goli 5 Yanga tujaanza leo. Goli 5 tumeanza tokea kwa Simba, tulimkanyaga 5-1. Yule mtoto naye jana kayakanyaga, tumempiga 5-1. Kwa hiyo kwa Yanga ushindi kwetu kawaida. Yaani kushinda sisi hatuna pressure kuhusu hilo.
Timu ya Yanga TV ikafunga safari hadi makao makuu ya klabu hiyo Jangwani Kariakoo na kuzungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ally Kamwe, ambaye ameweka wazi namna ratiba ilivyo kuelekea michezo inayofuatia, huku akiwataka wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kuendeleza umoja ili kuifanya timu yao kusonga mbele zaidi.
Kwa ratiba ambayo imepangwa, michezo back to back, Yanga hatutaweza kufanikiwa kama hatutakuwa wamoja, na umoja unaanzia kwenye sisi wanachama na mashabiki kuisupport timu yetu kuwa hatua moja mbele, kuhakikisha tunawapush wachezaji wetu waweze kupambana. Benchi la ufundi linajiandaa vizuri kwa ajili ya kuangalia afya za wachezaji na hii ratiba ilivyo.
Huyu hapa naye ni mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama wa Yanga Ibrahim Samueli, akieleza tathmini ya mkutano wa kwanza wa viongozi wa matawi uliofanyika makao makuu ya klabu hiyo Jangwani Kariakoo, huku akitoa rai kwa wawekezaji wanaotaka kuwekeza klabuni hapo.
Dar es Salaam peke yake, tangu siku ile tumefanya ule mkutano takriban kwa wiki moja, zaidi ya wanachama 3,000 wameweza kuisha wanachama wao na wengine wapya kujiunga karibuni 5,100. Kwa hiyo ukitazama kwa toka siku ile tumefanya mkutano wa kwanza mpaka leo tumepata wanachama zaidi ya 11,000. Kwa hiyo ni mwamko mzuri na ni mwitikio mkubwa kwa kweli. Kwa hiyo kwa hilo tunawashukuru mashabiki na wanachama wetu, na tunachoendelea kuwaomba ni kwamba waendelee kujitokeza kwa wingi. Baada ya kutoka pale pia tuliweza kufika Dodoma, mapokeo pia yalikuwa mazuri. Tumeweza kutatua pia changamoto zao. Tumeweza kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo zilikuwa zinawafanya wao wachelewe kuisha wanachama wao na ile awareness, elimu kuhusiana na usajili pia tumeweza kuifanya kwa utaratibu sahihi. Lakini vile vile bado tunaendelea kuwafikia. Kwa hiyo Dar es Salaam tutakuwa kuanzia mwezi wa pili tarehe 13 tutakuwa maalum kwa ajili ya Dar es Salaam. Dar es Salaam tutahakikisha wanachama wote wanalipa. Tutahakikisha wanachama wote na mashabiki na wapenzi ambao bado hawajawa wanachama rasmi wanakuwa wanachama rasmi. Kwa hiyo kesho nategemea kwenda Bukoba. Wananchi wote wa Bukoba, wapenzi na mashabiki wa Yanga, tunakuja Bukoba, sasa ni zamu yenu. Tukitoka Bukoba tutakuwa Geita, alafu tutakuja kwa ajili ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kama nilivyosema, tutawafikia kila mahali wanapopatikana. Hii inaitwa chaka tu chaka, mguu kwa mguu. Na wanachotakiwa kufahamu mashabiki na wapenzi wetu wote ni kwamba kumiliki ada, kulipa ada ndio umiliki halali wa wanachama wako. Yaani ile kadi ni sawasawa na mzigo. Tunasema kadi ni mzigo, wanachama ni kulipa ada. Upande wa uwekezaji na masoko kwa ujumla, washirika wote ambao wako tayari kuwekeza kwa ajili yetu tunawakaribisha na tutaendelea kuwakaribisha. Milango iko wazi na wataiona thamani ya kuwekeza na klabu hii kubwa na bora zaidi barani Afrika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na milango bado iko wazi. Wako baadhi ambao wameshaanza kujitokeza na utategemea kuanzia mwezi huu wa pili pia utaona tutaanza shughuli nao mbalimbali ambazo zile za club events mbalimbali, na wengine ambao bado wanavutiwa na wanahisi wana mchango wowote hata kama ni kidogo, sisi tunauthamini sana. Tunawakaribisha, milango iko wazi, waje ofisini tuzungumze, na namba zetu na communication zetu ziko zinapatikana. Kwa hiyo muda wote wanapokuwa tayari tunawakaribisha sana. Young Africans ni sehemu salama, ni sehemu yenye thamani kubwa kwenye uwekezaji wa bidhaa zao kwenye upande wa masoko.
Baada ya kutazama aliyojiri kwenye timu kubwa ya Yanga, sasa tuhamie upande wa timu ya wanawake ya Yanga Princess, ambapo wiki iliyopita waliwachakaza Bunda Queens bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Anawekwa mtu chini, kionekana kupata maumivu Mary Mbwewe, na madaktari wakiitwa waweze kufika haraka kumpatia huduma. Alikosa mpira ule Esther Marwa, kutana na Mary Mbwewe, winga upande wa Yanga, macho za kushoto na kulia, raia wa Zambia, kitolewa nje kwenda kupatiwa matibabu zaidi.
Inasubiriwa tu filimbi ya mwamuzi iamue kama zile nne zimekwisha ama bado. Kizo kubwa huko na Madina. Kauzuri Bunda mazuia bado. Imewekwa kwa Precious, anatumbukiza kubwa ndani kule. Pangua goalkeeper, ni kona. Ni kona wanapata Yanga baada ya goalkeeper Mariam Shaban pangua shuti lile napigwa na Precious Christopher. Kona anapiga yeye mwenyewe Precious. Kona zote leo amepiga yeye. Kwa ni kona ya sita wanapiga Yanga. Precious anatumbukiza kubwa ndani kule. Cheza goalkeeper anapangua. Narudisha tena bado. Mwamuzi anasema hapana, hakuwa na dhamira ya kushika. Diana Antiagogo. Naam, dakika 90 zimemalizika. Yanga wakiongeza alama katika michezo yao 7, sasa wanakuwa wameshinda michezo minne.
Nafikiri jambo jema ni tuliangalia makosa ya timu. Naangalia makosa ya timu na tulienda kujaribu kufanyia kazi. Hatujaondoa yote makosa, tumeondoa baadhi ya makosa, lakini tumeondoa makosa mengi tumeshayaondoa, na hatimaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata point 3, tunajipanga kwa ajili ya mechi ijayo.
Pamoja na kupata ushindi na kupata clean sheet pia, eneo la ulinzi linaonekana kuwa changamoto kwenu mpaka sasa hivi, na kabla ya mchezo huu, hata baada ya mchezo huu pia mmeruhusu goli 8. Pengine kama mwalimu, changamoto ni zipi?
Ana changamoto sio za beki, changamoto ni nyingi ambazo timu za wanawake zilivyo, changamoto ziko nyingi. Unajua lazima huyo unajaribu wachezaji, baadhi ya wachezaji, lakini tunajaribu kama sisi walimu tumesomea hivyo vitu, tunaenda kuvifanyia kazi, hata kama hatutavipunguza, lakini asilimia kubwa tunahitaji kuvipunguza ili tupunguze makosa.
Usajili ulioingia kwenye timu kwa maana ya idadi ya wachezaji ambao wameingia, pengine ni moja kati ya vitu ambavyo vinawapa wakati mgumu kuifanya timu kuwa bora zaidi.
Timu ipo na tumeingiza baadhi ya wachezaji. Nafikiri ni sisi walimu sasa kazi yetu kujaribu kuingiza wale wapya na hawa wageni ambao tutaunganisha ili tuweze kupata ile cream ambayo tunahitaji kama walimu.
Asante sana.
Asante sana.
Ni Fred Mbuna huyo akizungumzia baada ya mchezo kumalizika, lakini yuko nahodha pia wa kikosi Irene Kisisa. Irene, hongera kwanza kwa kupata ushindi kwa mara nyingine.
Asante.
Leo mmeonekana kupata wakati mgumu sana, pengine nini hasa kilikuwa bora zaidi kwa mpinzani wenu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama na kupata pointi 3 katika uwanja wa nyumbani. Mechi ilikuwa ngumu kama mnavyojua, kila timu inakuja kupambana ikitaka matokeo. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo ilikuwepo ni upande wetu na tumeweza kupata pointi 3.
Pengine kuwa na wachezaji wengi wageni kwenye timu kunawapa wakati mgumu nyewe kama wachezaji kuelewana na kuifanya timu kuwa bora.
Sidhani kama hiyo ni sababu kubwa. Mimi naamini mchezo wa mpira ni mchezo wa chini, communication ni kitu cha kawaida, haijalishi ni professional au ni local. Sidhani kama hiyo ni chachu ya kufanya vizuri. Ni kipindi tu hichi tunakipitia. I hope tutakipita na tutaendelea kufanya vizuri katika mechi zinazofuata.
Asante sana na kila heri.
Asante.
Anarudisha chini na yeye kwa Mauya. Cheza na Shua Boy. Shehani Ibrahim. Rusha tena Shua Boy. Anaambia mbona mpiti. Cheza nzuri sana ile kwa Faridi. Anamwekea tena Shehani sasa. Shehani anamwekea Lomalisa kama kawaida yake, anaizamisha ndani kule. Nafasi ile kwa Faridi bado. Mzize bado ipo kwa watu Mzize. Hat-trick. Hat-trick inapatikana kwenye mchezo wa Yanga na Hausung. Clement Mzize anaingia kambani kwa mara ya tatu.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.